Kuna vitu ambavyo ni halali lakini kwa mazingira maalum. Katika mazingira ya kawaida si halali, lakini ni halali kwa mazingira fulani. Wanaita hii ni mubahatun naf'i lihaja. Kuna vitu vinahalalishwa manufaa yake kwa haja maalum. Hivi navyo pia havifai kuuzwa. Kwa mfano, tunafahamu Waislamu kuhusiana na swala la Muislamu kumiliki mbwa, sheria inasemaje? Muislamu anaruhusiwa kumiliki mbwa katika haja. Kuna haja tatu. Mambo matatu haya Muislamu akiwa nayo, akihitaji mbwa kwa ajili ya moja kati ya haya, anaruhusiwa kumiliki mbwa. Nje ya hapo Muislamu haruhusiwi kuwa na mbwa. Jambo la kwanza ni ulinzi. Muislamu akihitaji mbwa kwa ajili ya ulinzi, anaruhusiwa kumiliki mbwa. Jambo la pili, kwa wale wachungi wafugaji wale, anahitaji mbwa kwa ajili ya kumsaidia kuchunga wanyama wake maporini, anaruhusiwa kumiliki mbwa kwa ajili hiyo. Jambo la tatu, Muislamu anaruhusiwa kumiliki mbwa kwa ajili ya uwindaji. Mtu anaenda maporini huko kwenda kutafuta wanyama, anaenda kuwinda, ndio biashara yake, lakini anatumia mbwa. Anaruhusiwa kumiliki mbwa katika mambo matatu haya. Nje ya mambo matatu haya, Muislamu haruhusiwi kuwa na mbwa, kwamba mimi nina hobi ya kuwa na mambwa. Hakuna hobi ya mambwa katika Uislamu. Sasa mbwa ni halali manufaa yake kwa haja, si halali manufaa yake katika hali ya kawaida. Huyu naye pia haruhusiwi kuuzwa wala kununuliwa. Kwa maana hiyo, Muislamu haruhusiwi kuuza mbwa wala Muislamu haruhusiwi kununua mbwa. Hakuna biashara ya mbwa katika Uislamu, hata kama mbwa anaruhusiwa kwa haja hizo. Na ndio maana wakasema kwamba hiyo al-ibaha an yakuna al-maqudu alayhi mubahatu naf'i min ghairi haja, hicho kinachouzwa au kununuliwa kiwe ni kitu ambacho manufaa yake ni halali pasi na haja. Katika hali ya kawaida mtu unanunua kitu chochote kile ambacho ni halali wakati wote, bila hata kama huna haja nacho unaweza ukanunua ukakiweka ndani. Mtu anaweza sitting room kwake akawa na viti vya kutosha kabisa, lakini akaenda akaona kiti kizuri akakinunua nacho, hana haja nacho, lakini ananunua na anaruhusiwa na ni halali kwake. Lakini kile ambacho manufaa yake huruhusiwi mpaka uwe na haja, basi hicho hairuhusiwi kukiuza wala kukinunua. Lakini anakuja masala, Muislamu anahitaji mbwa kwa ulinzi au anahitaji mbwa kwa ajili ya wanyama wake, au anahitaji mbwa kwa ajili ya kuwinda. Ametafuta mbwa wa bure, hakuna. Watu wote wenye mambwa yao wanauza, afanyeje? Wanawachuoni wa Kiislamu wanasema katika hali hii Muislamu huyo ataruhusiwa kununua mbwa na madhambi atakuwa kwa huyo anayemuuzia, kwa sababu tayari wewe uko katika, unaweza ukaingia katika mlango wa dharura, kwa sababu unahitaji mnyama kwa ajili ya ulinzi na eneo iliyopo linahitaji mnyama kama huyo, na huwezi kumpata ila kwa kumnunua. Hapo utaruhusiwa kumnunua, lakini sio katika hali ya kawaida. Kama una uwezo wa kumpata mbwa bure, itakuwa ni haramu kwenda kununua mbwa.
Usiache kutufata kwenye mitandao ya kijamii Africa TV2, Facebook, Instagram, Twitter na YouTube. Africa TV2, mwongozo wa maisha.